Kwamba polisi mjini Bomet wanamsaka mwanamume anayedaiwa kumpiga na kumjeruhi mkewe katika kijiji cha Kapkwen. Lenard Rono anadaiwa kumvamia Janet Rono ambaye kwa sasa amelazwa katika hospitali ya Kapkatet kwa matibabu. Mwanahabari wetu Martin Kosgei ana taarifa hiyo.
Naam, asante sana studio na kujia moja kwa moja kutoka hospitali kuu ya Kapkatet ambapo mama huyo tayari anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Kapkatet. Hapa ndipo aliweza kufikishwa asubuhi ya leo, alafu ili aweze kupata matibabu. Ni visa ambayo tumeona imeanza kuongezeka humu nchini, na hii sio kesi ya kwanza hasa kushuhudiwa. Mtazamaji, kwamba shughuli kama hii imekuwa ikiendelezwa na wanaume wakichapa wake zao, na Janet hapa ni mmoja wa wake ambaye aliweza kupata kichapo cha punda na hivyo basi akafikishwa katika hospitali hii, na moja kwa moja tunaungana naye mama yake. Hebu tuambie ni yapi iliyojiri katika mama huyu.
Huyu mtoto wetu alipikwa huko Masaini na alipikwa kinyama kabisa. Na niendelee. Huyu mtoto wetu anaitwa Janet Rono, anaishi huko Masaini, mali inaitwa Kasabem Kipkungur. Alipikwa na bwana yake ya kupindukia kinyama kabisa. Na sasa huyu mtoto wetu tulilete hospitali huko Longiso, ikafungwa huko. After one day ikaruhusiwa tena atoke nyumbani. Sasa tukipika nyumbani tukaona mtoto pato ni mgonjwa kabisa, juu huyu mtoto wetu aongei, hatujui sasa vile alianzia na vile aliishia. Sasa mtoto wetu aongei, tukapeleka Tenwek, kupika Tenwek wakapatiwa nini, wakachukua kwa CDs iska. Sasa wakatuambia muende mpaka Eldoret, hatuna Tenwek walisema hawana mashini ile inaitwa MRI.
Je, mshukiwa amekamatwa ambaye alitekeleza maovu haya?
Bato na kitu si naomba serikali wetu watusaidie pamoja na raia wa huko Masaini washikwe huyo kijana. Juu sasa huyu mtoto wetu amekaa sasa kama kiwete.
Naam.
Huyu mtoto wetu ako na watoto 5. Na sasa nani atasaidia hawa watoto? Juu mtoto wetu sasa amekuwa parallel. Kuongea aongei. Na huyu mjamaa alipika mtoto mwisho mwisho akatoa selele akachoma, akaanza kuchoma choma mtoto hivi. Kila pahali ako na majeraha. Serikali yetu kama mko na sheria ile kali kali kabisa, mtoe hiyo sheria kabisa ili atusimamie sisi wa mama. Juu sisi wa mama tunateseka sana. Hata mtoto wetu ameteseka kabisa. Na sio leo peke yake, zamani hivi. Na tumelete mpaka nyumbani, huyu kijana tena akafuata akakuja kunyang'anya yeye, kuiba yeye.
Naam. Labda tu tumeona kwamba Janet hawezi zungumza nasi, labda tu tupate maoni kutoka daktari ambaye amekuwa akimfuatilia hapa, atuambie hali yake ikoaje kwa sasa. Naam, hebu tuelezee hali ya Janet ikoaje kwa sasa. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Dr. Cheruiyot Gilbert. Mi ni medical superintendent wa hii hospitali. Janet aliletwa hapa karibu saa 5 akiwa na maumivu mingi. Aliripotiwa kupikwa na bwanaye karibu siku 10 imepita. Sasa alipokuja alikuwa na maumivu. Tukaanza investigation, tukawekea dawa ya uchungu ndio uchungu ipungue. Alafu tukaanza investigation ya damu, tukapata damu iko sawa, lakini tukafanya x-ray ya kifua tukapata iko sawa.
Labda tu kwa ufupi, kwa sababu tumeona visa kama hivi vimeanza kushuhudiwa nyingi sana humu nchini. Labda hapa katika hospitali ya Kapkatet, hii ni kesi ya kwanza ama kuna kesi kama zingine ambazo zimeweza kuripotiwa huko?
Hivi karibuni kumekuwa na cases mingi. Kama wiki moja imepita kulikuwa na mwingine alikuwa amelazwa hapa. Mguu ilikuwa imevunjikwa kufuatia kupikwa na bwana yake. Alitibiwa na baada ya siku 3 akaruhusiwa kwenda nyumbani.
Naam, ni daktari mkuu kutoka hospitali ya Kapkatet. Mtazamaji, ni taarifa ambayo tutakuwa tukifuatilia kwa karibu ili kuweza kujua hasa ni yapi yanayojiri katika familia nyingi humu nchini, ambapo tunapata kwamba wake wakiwa wanachapwa na waume zao. Kufika hapo sina la ziada ila kurejesha kwako studio. Mimi naitwa Martin Kosgei kutoka kaunti ya Kericho.